Kina mama na sisi hatupati TASAF wakati wa uongozi ule ambao wenzetu waliongoza. Kuna wenzetu waliongoza, ndio walikuwa wanaandika majina ya TASAF
Hapo umenifumba kidogo, nifafanulie hapo. Wakati ule wenzenu waliongoza unamaanisha nini?
wakati Chadema iliongoza.
Sasa ndio nitaka uniambie.
Wakati Chadema imeongoza, ili wazee wote wa Chama cha Mapinduzi hawakuandikwa. Wanajua wazee ni wa Chama cha Mapinduzi, hawakuandikwa. Waliandika vijana ambao ni wa chama chao, ndio wanaendelea sasa hata sasa kupata TASAF.
Yetu zaidi hapa, serikali yetu, ofisi ya mkurugenzi ina vikwazo fulani. 2020 walituma wenye viti wa mitaa kwamba wakatuma na mtu kuja kuonana nao ili waandike majina ya wale wanaohusika kuweza kupata TASAF. Wakatuma wakaandika andika kidogo tu, tena ofisi hiyo hiyo ikatuma vijana sasa kuja kuchukua majina 2020. Kufika mwezi wa 12 2020 hiyo hiyo kwenda kule wakasema majina yenu bado yana hakiki. Tukiwauliza viongozi kuanzia madiwani na nini na wale wanaohusika kupeleka mazungumzo kule, jibu andikeni majina upya. Tunaandika majina upya mwaka jana, halitendeki hata limoja. Sasa kwa vile wewe umeonekana na wewe ni wa Chama cha Mapinduzi na serikali iko mikononi mwako, tupelekee kilio cha TASAF. Majina yale kama wameshindwa kuyahakiki, wawaambie wenye viti wetu kwamba si sahihi majina yenu.
Wazee TASAF hizo hela hazionekani, unapowaona hapa hawapati hela hiyo. Tumesema tumechoka, au wewe utatusaidia?
Kuna wanaopata TASAF ni watoto wadogo sana, lakini wakubwa mpaka saa hizi kuna wengine majina yanaenda kule hayafanyiwi kazi, na wengine wanapata hela yao sio ile waliopewa, hela zinaishia hewani. Tuseme mangapi? Yaani kama mtu alikuwa apewe 50,000 inamfikia 40,000, lakini walisema 20. Lakini walisema mabaraza haya na viongozi ambao watachaguliwa kutoka mkoa, kuna katibu mwenyekiti na wajumbe wake, wilaya mpaka vijiji. Hao ndio watakuwa wanasimamia sasa kuangalia kwamba je, mzee mwenzangu amepata hela sawa sawa na inavyotakiwa. Maana sasa wanapeleka vijana wale wadogo kwenda kusimamia zile TASAF wanavyopewa hela, zile hela zinachakachuliwa, yani tusemage ukweli. Lakini mimi kama kiongozi, labda mwenyekiti hapa Shira anaenda pale kusimamia kwenye TASAF, atawaonea uchungu wazee wake, wazee wenzie, atasimamia vizuri na tutajua kabisa hela huyu mtu anapewa kweli haki kabisa iliyotoka kule. Tunaomba tusaidie mwenyekiti.
Kama chama sisi pamoja na kamati ya siasa tutatembelea halmashauri, na hoja kubwa tutakaoenda pale itakuwa ni swala la TASAF, waweze kufanya maboresho kwa usajili, kwa sababu kuna mzee wangu naye alisema kwamba inaonekana waliosajiliwa wengi walisajiliwa kile kipindi wakati wa Chadema. Kwa hiyo inaonekana wana Chadema wengi ndio wako kwenye TASAF kuliko wana CCM. Lakini muda mwingine inaonekana wale waliopo hawana sifa. Si ndio maana yake? Kwa mimi nadhani ili kama sisi kama chama tutashauri halmashauri rudie kufanya usajili upya ili wale wanaostahili kupata haki wapate. Kwa mimi nikasema niliseme hivi na wapate kiasi wanachostahili. Yaani wasipunjwe. Kama mtu anapewa 50,000, yaani tutamwambia mkurugenzi aseme kwamba wanufaika wa TASAF wanaostahili wawaainishe, lakini na hiyo wazi kile wanachopata ni shilingi ngapi. Isionekane kama ni hisani. Yaani wapate kwa ndio chao wanachotaka kupata. Kama mtu anataka kupata 10,000 apate 10,000. Kama anataka kupata 50,000 apate 50,000. Kwa mimi nadhani sisi kama chama hilo na tutakuwa wakali sana kwenye hilo, kwa sababu sisi tumetokana na wazee. Kubali sisi nyinyi wazee wetu muendelee kupata shida. Kwa hiyo hilo nimelichukua kwa uzito, nadhani muendelee kuniamini, mnipe muda, nadhani nitawaletea majibu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.